J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tanzania, hasa wanashangilia Simba Sports Club. Na Simba ikishiriki mataifa watu wanasema ni mwakilishi wa Tanzania, anawakilisha mpaka Yanga, Azam na timu nyinginezo. Mara baada ya Simba kutinga fainali kwenye shirikisho, kwa upande wako wewe taarifa umejipokeaje? Unawapongeza Simba ama ndio hivyo washabiki wa Stellenbosch?
Kwanza hakuna jipya Tanzania kwa hatua waliofika, sio watu wageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji ambaye amefika anaweza akasema timu ya Tanzania imefika finali, lakini ni miaka miwili nyuma tena moja na nusu Young Africans tumeshafika kwenye hiyo hatua, tumeshashinda mpaka mchezo ule wa mwisho kule away, changamoto tu ya goli la ugenini na nyumbani tukawa tumekosa ubingwa. Kwa hiyo sio mashindano mapya kwa timu ya Tanzania kufika kwenye hiyo level ambao watani zetu wamefika. Hizo pongezi wanazozihitaji sidhani kama ni wakati wake. Tulishasema no wonders, no history settled kama hautaenda kwenye kombe la shirikisho na kumaliza mashindano na kuwaonyesha watu medali za gold na kombe lenyewe la shirikisho. Kama hautafanya hivyo hautapongezwa, kwa sababu kama nchi standard yetu tayari ilikuwa finali na kuchukua hizo medali. Kwa hiyo bado walipofika wanaelekea kwenye hiyo nchi ya ahadi, lakini kwa sasa hizi kutaka kuwapongeza ni ngumu. Nimeona mijadala pia, watu wengi wanasema Engineer Hersi sijui awapongeze. Wakati Engineer Hersi anachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sikuona post yoyote binafsi kutokea kwenye upande wa Simba, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye live interview za viongozi wa Simba, sikuona mtu yoyote ambaye alimpongeza. Kwa hiyo sasa hizi wao kudemand kupongezwa na Engineer Hersi ni ushamba tu na kutaka kujionyesha na kujimwambafai. Hani hakuna kitu cha kushtua namna hiyo. Kufika finali kombe la shirikisho, Young Africans tulishafika wakati huo tukiwa tunacheza na timu ambazo ni dume kweli kweli, kwa sababu Usma sio timu ndogo, Bamako sio timu ndogo, TP Englebert Mazembe sio timu ndogo. Yaani kwa mfano tu huyo mpinzani TP Mazembe, kuanzia Simba ameanza kwenye makundi mpaka sasa hizi ameingia finali. Ameshakutana na mpinzani heavy kama TP Mazembe? Hajakutana naye. Lakini michuano hiyo sisi Young Africans tulikutana na wababe hao kina TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo sioni kama kuna chochote cha kupongeza. Ni marudio tu kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu Young Africans tushafika hizo standard na kila mtu anafahamu. Na uzuri sio miaka ya shetani. Unajua wanaweza kukwambia tumeenda finali mara ya pili, lakini hiyo ya pili ndugu yangu ukaigugo usipate majibu, wengine wakatokeza wakakuonyesha vikaratasi ambavyo vimeliwa na panya vikionyesha walicheza finali, wengine wanaenda mbali zaidi wanakuonyesha medali za visude, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua Young Africans tumecheza finali juzi tu. Pengine wote tunakumbuka hapa Tanzania Yanga wakati anaenda kucheza finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo sijaona kama kuna jipya, na binafsi tu niwe mwazi, msimu huu finali ya kombe la Muungano na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani fainali ya kombe la Muungano ina mvuto zaidi kwa sababu ukiangalia kwenye fainali ile JKU ni bingwa kutoka Zanzibar, Young Africans ni bingwa kutoka Tanzania bara. Lakini njoo huku kwenye kombe lao la shirikisho Loser Cup, Simba alimaliza nafasi ya tatu, RS Berkane alimaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo pengine tunaenda kupata fainali nzuri zaidi kesho kuliko hizo fainali mbili za kombe la shirikisho barani Afrika. Walipofika watajipongeza wenyewe, wasipojisikia kujipongeza, ila hakuna jipya na hawezi ukajivunia ukasema kwamba mimi timu yangu sijui imechukua kombe la shirikisho, sijui imefika fainali. Ni kombe dogo kweli kweli, mpaka pengine imefikia sehemu CAF wanakaa wanawaza kulifuta kwa sababu wanaona ni kombe ambalo halina mashiko, wabaki na CAF Champions League na ile African Super League, kwa sababu wanaona kombe la shirikisho ni kama kubeti. Kwa hiyo isikushtue au kwenda kwenye finali sijui kufanya nini, ni mambo ya kawaida, na pengine sidhani kama kuna timu inatamani kumaliza nafasi ya pili au nafasi ya tatu kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba walimaliza nafasi ya tatu wakaenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna timu tena inayojiita Yanga idream kumaliza nafasi ya tatu ili ikacheze kombe la shirikisho finali, kitu ambacho imeshakifanya. Na binafsi sitamani kuwaona Yanga wakirudi finali kombe la shirikisho.
Tamani kabisa.
Yaani natamani kuiona Yanga inafika nusu finali klabu bingwa, lakini sitamani tena kuona Yanga inarudi kule ilipotoka. Yanga tushamalizana na kombe la shirikisho, tushacheza michezo yote ya kombe la shirikisho, tofauti ni lile kombe tu hatukulipata. Kwa hiyo sitamani kuiona Yanga ikirudi shirikisho, natamani kuiona Yanga angalau ikienda nusu finali, tukirudi robo finali kule ligi ya mabingwa barani Afrika, tukishiriki Super League, mambo kama. Lakini kule kwenye kombe la shirikisho Hakuna jipya na sitegemee kuiona klabu yangu ikijimwambafai kwenye mashindano yale.
Kuna jambo lolote ambalo mmejifunza kama mashabiki, iwe kwa baya wamelifanya afu kuona hili sio jambo la kufanya timu kama Simba, ama kwa zuri zaidi katika mashindano haya?
Binafsi mimi nadhani ni mashindano ambayo sipendi kwanza kuyatazama, kuyafuatilia. Kwa hiyo la kujifunza binafsi sijaona kwenye kombe la shirikisho. Young Africans tulishafanya kila kitu. Djigui Diarra alishakuwa mchezaji bora wa finali, Fiston Kalala Mayele alishakuwa mfungaji bora, clean sheet zilikuwa nyingi kwenye kombe hilo. Ni kombe ambalo Young Africans tulifanya mabalaa mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu msimu huu cha kujifunza, labda hii beba bebo ya VAR ya waamuzi ya kununua wachezaji wa timu pinzani labda, lakini kusema eti vile vitu vya kifootball sijaona kwa kweli kwenye msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na ndio maana barani Afrika story kubwa ni Mamelodi dhidi ya Pyramid na sio Simba dhidi ya Berkane, kwa sababu ni mashindano ambayo ni yako, yani kama Tanzania sisi tunajua tuna mashindano yetu, sijui kuna ligi kuu ya NBC, kuna kombe la shirikisho la CRDB, sijui kuna Mapinduzi Cup, kuna Muungano Cup. Nadhani ile kwa Tanzania unaweza ukaitrace kama ni ngao ya jamii ya CAF. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kushtua kiasi hicho. Ni ngao ya jamii ya CAF.
Sawa. LASTBORN, licha ya kwamba wewe ni shabiki wa Yanga, lakini sometimes wewe ni mtu wa mpira, yani ni mwanamichezo ambaye unaweza kuwa unajua mengi zaidi. Kuna jambo nataka nifahamu, swala zima la usajili msimu unaokuja.
Finali juzi tu. Pengine wote tunakumbuka hapa Tanzania Yanga wakati anaenda kucheza finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo sijaona kama kuna jipya, na binafsi tu niwe mwazi, msimu huu finali ya kombe la Muungano na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani fainali ya kombe la Muungano ina mvuto zaidi kwa sababu ukiangalia kwenye fainali ile JKU ni bingwa kutoka Zanzibar, Young Africans ni bingwa kutoka Tanzania bara. Lakini njoo huku kwenye kombe lao la shirikisho Loser Cup, Simba alimaliza nafasi ya tatu, RS Berkane alimaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo pengine tunaenda kupata fainali nzuri zaidi kesho kuliko hizo fainali mbili za kombe la shirikisho barani Afrika. Walipofika watajipongeza wenyewe, wasipojisikia kujipongeza, ila hakuna jipya na hawezi ukajivunia ukasema kwamba mimi timu yangu sijui imechukua kombe la shirikisho, sijui imefika fainali. Ni kombe dogo kweli kweli, mpaka pengine imefikia sehemu CAF wanakaa wanawaza kulifuta kwa sababu wanaona ni kombe ambalo halina mashiko, wabaki na CAF Champions League na ile African Super League, kwa sababu wanaona kombe la shirikisho ni kama kubeti. Kwa hiyo isikushtue au kwenda kwenye fainali sijui kufanya nini, ni mambo ya kawaida, na pengine sidhani kama kuna timu inatamani kumaliza nafasi ya pili au nafasi ya tatu kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba walimaliza nafasi ya tatu wakaenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna timu tena inayojiita Yanga idream kumaliza nafasi ya tatu ili ikacheze kombe la shirikisho finali, kitu ambacho imeshakifanya. Na binafsi sitamani kuwaona Yanga wakirudi finali kombe la shirikisho.
Tamani kabisa.
Yaani natamani kuiona Yanga inafika nusu finali klabu bingwa, lakini sitamani tena kuona Yanga inarudi kule ilipotoka. Yanga tushamalizana na kombe la shirikisho, tushacheza michezo yote ya kombe la shirikisho, tofauti ni lile kombe tu hatukulipata. Kwa hiyo sitamani kuiona Yanga ikirudi shirikisho, natamani kuiona Yanga angalau ikienda nusu finali, tukirudi robo finali kule ligi ya mabingwa barani Afrika, tukishiriki Super League, mambo kama. Lakini kule kwenye kombe la shirikisho hakuna jipya, na sitegemee kuiona klabu yangu ikijimwambafai kwenye mashindano yale.
Kuna jambo lolote ambalo mmejifunza kama mashabiki, iwe kwa baya wamelifanya afu kuona hili sio jambo la kufanya timu kama Simba, ama kwa zuri zaidi katika mashindano haya?
Binafsi mimi nadhani ni mashindano ambayo sipendi kwanza kuyatazama, kuyafuatilia. Kwa hiyo la kujifunza binafsi sijaona kwenye kombe la shirikisho. Young Africans tulishafanya kila kitu. Djigui Diarra alishakuwa mchezaji bora wa finali, Fiston Kalala Mayele alishakuwa mfungaji bora, clean sheet zilikuwa nyingi kwenye kombe hilo. Ni kombe ambalo Young Africans tulifanya mabalaa mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu msimu huu cha kujifunza, labda hii beba bebo ya VAR ya waamuzi ya kununua wachezaji wa timu pinzani labda, lakini kusema eti vile vitu vya kifootball sijaona kwa kweli kwenye msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na ndio maana barani Afrika story kubwa ni Mamelodi dhidi ya Pyramid na sio Simba dhidi ya Berkane, kwa sababu ni mashindano ambayo ni yako, yani kama Tanzania sisi tunajua tuna mashindano yetu, sijui kuna ligi kuu ya NBC, kuna kombe la shirikisho la CRDB, sijui kuna Mapinduzi Cup, kuna Muungano Cup. Nadhani ile kwa Tanzania unaweza ukaitrace kama ni ngao ya jamii ya CAF. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kushtua kiasi hicho. Ni ngao ya jamii ya CAF.
Sawa. LASTBORN, licha ya kwamba wewe ni shabiki wa Yanga, lakini sometimes wewe ni mtu wa mpira, yani ni mwanamichezo ambaye unaweza kuwa unajua mengi zaidi. Kuna jambo nataka nifahamu, swala zima la usajili msimu.
Msimu unaokuja.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.